MBTV, dira ya maisha yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakum minni tahiyatu wassalamu wa hubbi ayuha shummu alkiramu salamun yustahallu bihi alkalamu wa min adabi almuhadharati salamu tuhayikum bihi min qibali lafdhi awatifun fi dhamiri laha irtisamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah ma faragha an-natiqu bihi fama وافتتح كلمة عظمت منته وعمت رحمته وتمت مشيئته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تشفى الأوام وتخشع الظلام وتكون لنا العدة الواقية في حشرجة الأنفس وسكرات الإمام. وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunamwomba Allah tabaraka wa taala aturuzukie na atupatie taufik kufanya anayoyapenda na kuyaepuka anayoyachukia. Pili, tunamshukuru Allah mbele ya wasomi na mashekhe nguli ambao kwamba labda Sheikh Nurdin Kishki mara nyingi mimi nasema miaka yake ya da'wa ndo umri wangu wa kuzaliwa mpaka kufikia hapa sasa nilipo. Kikubwa naombea Mungu wale wote ambao kwamba ni walimu wetu na wako na sisi hapa, na sisi kama wadogo zao au watoto wao tumepata nafasi hii, tunawaomba wao watuombee Mungu atupatie thabati tuendelee kuwaiga wao na kufuata nyayo zao. Kitu muhimu ambao kwamba tunapendelea leo kujinasihi sisi na kuwanasihi nyinyi, kitu ambacho kwamba tunakikubali sote, kitu ambacho kwamba wengi wanaenda mbio kukitafuta, ni kitu inaitwa happiness. Kila mmoja yataka happiness na kila mmoja yataka furaha katika maisha, lakini masikitiko ni kuwa wengi tumedhania kuipata furaha yetu ni pale tutakapomkasirisha Mola wetu. Ndio kaona furaha yetu hainogi mpaka pale tutakeuka maamrisho ya Mola wetu. Na kitu pekee maulama wanasema anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah fa in sallamna lahu al-amra fima yuriduhu yakfina fima nuriduhu wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuna fima nuriduhu wala yakunu illa ma yuriduhu wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Wewe wataka na Allah yuwataka, unachokitaka wewe ni kwa faida yako, anachokitaka Mola wako pia ni kwa faida yako. Ili upate unachokitaka, tekeleza anachotaka Mungu, na ukienda kinyume mwisho kinakuwa anachotaka Mungu. Sote tunasifika kwa sababu ni binadamu, ukamilifu wetu ni pale tutakapokuwa na mapungufu. Na samaki iliyokuwa tamu ni yenye miba, na dhahabu yenye thamani inatolewa katika matope. Chochote ambacho kwamba ni kiumbe ni lazima ukamilifu wake ni ipatikane mapungufu ndani yake. Sote ni wenye kukosea, na sote tuko na madhambi, na sote tuko na makosa. Na Allah tabaraka wa taala amelithibitisha hilo katika Qur'an na kutubainishia kwamba sote ni wenye kukosea. Je, amesemaje Allah tabaraka wa taala?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima tar walau yu'akhidhu Allahu بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Na lau Allah tabaraka wa taala angekuwa anawaadhibu viumbe na kuwaangamiza baada ya kukosea, basi hakuna yoyote angebakia juu ya mgongo wa hii ardhi. Hii inatosheleza tufahamu ya kuwa sote tuko na makosa, na Mtume alishathibitisha hilo aliposema kullu ibnu adam khata, kila binadamu ni mwenye kukosea. Hapa tupate funzo, sio aibu kukosea, lakini ni aibu na hatari ujue uko katika makosa na waendelea kukosea. Na Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala ameelezea hali nne za wale wanaokosea. Akasema kuna muumini yokosea na yopatwa na majuto baada ya kukosea, na kuna mwingine yokosea na yopata furaha baada ya kukosea. Na hualisia unatubainishia hivyo. Leo harusi zetu hazitimii mpaka ipatikane laana ndani ya harusi. Ni kweli si kweli? Mwanamke atajua kunyoa nyusi ni haramu, lakini ukwambia kwa siku moja Mwenyezi Mungu mwenyewe ataelewa ni dharura hiyo. Hii inatupa funzo kwamba wengine wanafurahika kwa kumaasi Mola wao, na kuna wengine wanafurahika baada ya kumaasi Mola wao na furaha yao haitimii mpaka waahimize wengine wamaasi Mola wao. Na mbaya zaidi ni yule anayefurahika na anajifakhiri kwa kumaasi Mola wake na kujitangaza baada ya kustiriwa na Mola wake. Na hawa ndo tuko nao wengi. Leo tuko na wakati ambao kwamba tunasema wengi katika vijana wetu hawataki kutupatia chakula kiporo. Mnafahamu kiporo? Ha? Bashir, kiporo elewa? Kiporo ni kilalo, chakula kilicholiwa kabaki siku ya pili. Sasa siku hizi mpaka maasi na machafu hatupewi kiporo, tunapewa kile ambacho kwamba kiko juu ya moto kinapikwa sasa hivi. Bimaana zinawekwa live za madada zetu na vijana wenzetu wakimaasi Mola wao na kujifakhiri, na mtu akwambia video yangu imepata views wengi. Alhamdulillah. Juzi nimemsikia kijana mmoja akisema alhamdulillah kwa sababu amekutana na Diamond. Tena anasema namshukuru Allah subhana malikil quddus. Sisi sote ni wenye kukosea. Kwa maana hiyo nimependelea siku ya leo kuna mambo matano niwakumbushe nyinyi, na yoyote atakayekumbuka mambo hayo bila shaka huenda yakawa ni kizuizi kwake kutopata ujasiri wa kumaasi Mola wake. Lakini kwa sababu wakati ni finyo, na kama vile muko na kiu ya kusikiliza mashekhe wetu nguli na wakongwe, pia sisi kiu hicho tunacho. Ndo maana nitaongelea jambo moja peke yake. Kwanza, Allah tabaraka wa taala anatuhimiza sisi kurudi kwake na kumwomba msamaha aliposema katika Qur'an,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah amesema natubieni kwa Allah nyote waumini. Aya ya pili inaonyesha waumini wote wako na madhambi, ndo maana wameamrishwa wote watubie kwa Allah ili wapate nini? Muhammad, ili wapate nini?
لعلكم تفلحون. لعلكم تفلحون.
La'allakum tuflihun, ili wapate kufaulu. Kwa hiyo ukitaka kweli kufaulu, rudi kwa Allah Na umuombe msamaha. Subhana man yafu wa nahfu daima wala yazal mahma hafa al-abdu afa yu'ti alladhi yukhti wala yamna'uhu jalaluhu 'anil 'ata lidhi al-khata yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl. Ametukuka Allah ambao kwamba anasamehe pamoja na kuwa daima dawama sisi tunakosea, na hawachi kusamehe baada ya mja wake kukosea. Anampatia neema nyingi yule anayemkosea, na utukufu wake haumziwii kumpatia anayemkosea pamoja na makosa aliyokuwa nao. Anakunjua mikono yake usiku ile aliyokosea mchana aombe msamaha, na anakunjua mikono yake mchana ile aliyokosea usiku aombe msamaha. Anasema Allah tabaraka wa taala,
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Subhanallah. Allah anasema hakika yeye kwa wale wanaokosea kwa ujinga. Je, kila anayekosea ni kwa sababu yuko na ujinga? Mara nyingi sisi tunakosea hali ya kuwa tunajua ni makosa, na mara nyingi vijana tunasema fainali uzeeni. Lakini nataka niwaambieni jambo moja. Je, saa hizi kati ya wazee na vijana ni kina nani wengi? Naam, Vijana.
Vijana.
Kati ya wazee na vijana kina nani wengi? Ni vijana. Hii wajua inatupa ishara gani? Inatupa ishara kwamba vijana wafikii fainali, wanatolewa kabla semi final. Kwa sababu ingekuwa vijana wazeeka, wazee wangekuwa wengi, lakini kwa sababu vijana wengi hawazeeki, wazee ndo kidogo. Sasa Allah anasema yule anayefanya makosa kwa ujinga, si kwa ujinga hajui ni makosa, kwa ujinga kwa kuwa ametanguliza utamu mdogo unaomalizika akasahau utamu mzuri unaodumu wa peponi. Ni mjinga kwa sababu ametanguliza kutoacha maasia kwake kawa ni uzito, akasahau kuna adhabu nzito baada ya yeye kufanya maasia. Na mimi naambieni jambo, katika sisi binadamu, mtu akikukosea ukimfuata kwamba bwana niombe msamaha nikusamehe, atakuona kidogo network imekatika ama waya mmoja huko sawa. Yaani mimi nimekukosea alafu wanifuata wanibembeleza nikusamehe. Lakini Allah tumkosea hangojei sisi tumsamehe, bali yeye ndo anatubembeleza na kutuhimiza, kutuambia njooni kwangu ili nipate kuwasamehe. Je, ni jambo lipi ambalo kwamba tukilikumbuka litaweza kutuzuia mara nyingi tusimwasi Mola wetu? Nimesema mambo matano, lakini nitagusia moja peke yake. Mambo haya ametaja Ibrahim ibn al-Adham pindi alipokujiwa na kijana. Kijana yule akamwambia, mimi nimemwasi Allah kwa kila aina ya maasi, na nimekuja kwako nipatie maneno ambayo kwamba kila nikiyafikirie yatafanya kwangu uzito kutomwasi Mola wangu. Ibrahim ibn al-Adham akamwambia, mimi nitakueleza mambo ukiyatekeleza uko na ruhusa ya kumasi Allah kwa hali yoyote, wakati wowote, sehemu yoyote. Unaonaje hayo majibu? Yameshtuza ama hayajashtuza? Sasa hii kila mmoja amefungua masikio yake vizuri na amefungua masikio ya moyo kabla yaliyoko kichwani. Yataka kujua ni masharti yapi ili tupate kuyatekeleza, tupate freedom ya kumhasi Mola wetu. Lakini kijana huyu pia amemuuliza Ibrahim ibn Adham, niambie haraka niyatekeleze, huenda kutekeleza hayo kwangu ni wepesi kuliko kuacha kumhasi Mola wangu.
Ibrahim ibn al-Adham kitu cha kwanza akamwambia jambo hili, idha aradta an ta'siya Allah azza wa jalla fala ta'kul min rizqihi qala famin aina akulu wa kullu ma fil ardi min rizqihi. Ikiwa unataka kumasi Allah usile riziki ya Allah. Hii ndo sharti moja. Wallahi subhana malik al-Quddus, nasikitika kusema haya na nayakariri sana. Leo mtu akikufadhili, akakulipia school fees, akakununulia nguo, akakulipia nyumba, akakulisha, akakulipia hospitali, hebu nawaulizeni nyinyi, mtu huyo akikuamrisha jambo utakataa kumtii? Mtu huyo akikukataza jambo utakeuka makatazo yake? Hauwezi, kwa sababu si uungwana, na utasema huyu amenifadhili. Lakini swali na waulizeni, huyu aliyokufadhili lazima amekufadhili, kuna siku atadai ufadhili wake kwako. Ukimtii, ukimaasi, atakwambia wewe nimekufanyia haya yote kisha uniasi. Lakini je, Allah kati ya huyu na Allah neema alizotupa ni nani ametupa neema nyingi zaidi? Kwa nini binadamu kwa machache akitufadhili tunakimbilia kumtii kwa sababu ametufadhili, na Allah kwa mengi aliyotuneemesha tunasahau kumtii, bali tutumia neema zake kumaasi yeye? Kweli huu ni uungwana na ni akili? Allah tabaraka wa taala anasema hivi katika Qur'an,
Ya ayuha nnas udhkuru ni'matallahi alaykum. Ya ayuha nnas udhkuru ni'matallahi alaykum. Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard. La ilaha illa hu, la ilaha illa huwa fa anna tufakun.
enyi watu, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Je, kuna mwingine Allah anayewaruzuku mbinguni na ardhini zaidi yake yeye? Hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Fa anna tusrafun, kwa nini mnageuza ibada kuwapelekea wengine wasiowaruzuku? Tukumbuke hili na tujue ya kuwa Allah anaturuzuku na riziki yako itakufikia kama kifo chako kinavyokufikia, na kama vile huwezi kukimbia kifo chako, hali kadhalika huwezi kukimbia riziki yako. Kuna mmoja katika maulama juzi ninamsikia akielezea kwamba kuna mtu ilikuwa anatembea, bahati mbaya akaanguka ndani ya kisima. Na mara nyingi mwenye kuteguka ni mwenye macho, na asiyokuwa na macho ni ngumu yeye kuteguka na kuanguka. Hili nyote mwalikubali. Baada ya muda watu wamemwona ameanguka pale ndani ya kisima, wamekuja mbio, wamemtoa wakidhania ashakufa, lakini wakimtoa, wakimpiga kumbana kifua, jamaa ameamka vizuri. Sasa wakachukua maziwa wakampatia kunywa, basi tuelezee imetokeaje. Akanywa ile maziwa glasi nzima, kisha baadaye akielezea yaliyotokea, ikawa yuelezea practically kwamba mimi nilikuwa natembea nikafika hapa, nilipokaribia kisima ndo nikaanguka, na akaanguka kweli mara ya pili. Na hiyo mara ya pili alipoanguka ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ishara Allah amemtoa ili amalize riziki yake na amalize muda wake. Ulipoisha amerudi pale alipokadiriwa kufa. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kwa hiyo Allah ameshatugawanyia riziki yetu na yeye ndo ametuneemesha, ni lazima tumtii yeye. Ibn al-Qayyim anasema wallahi wallahi aymanun mukarraratun thalathatun min yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fil bahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin barahu Allahu lanfalaqat hatta tuaddi ilayhi kullu ma fiha an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khayrun min ghinan yutghiha faghina an-nufusi hiya al-afafu fa in abat Fajamiu ma fil ardi la yakfiha. Ibn al-Qayyim anaapa Mungu na kusema riziki yako utaipata hata iwe ndani ya bahari, ndani ya ngome, ndani ya jiwe. Kama inavyokujia kifo chako itakukujia riziki yako vivyo vivyo hivyo. Kwa hiyo matatizo ya vijana wengi wana matatizo aina tatu katika riziki. Hiyo ndio imewapelekea waingie katika maasi. Tatizo la kwanza, vijana wengi hawajali baraka, wanajali nyingi. Hawana haja na riziki yenye baraka, wana haja na riziki iliyokuwa nyingi. Ni kweli si kweli? Ndio wengi wakawa wanafanya betting, wanafanya kamare, kwa sababu wao wataka nyingi, hawataki kidogo. Tatizo la pili, vijana wengi wanataka kwa urahisi, hawataki kwa ngumu. Na maulama wanasema biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, kwa kiasi unapopata tabu zaidi ndio unapata unachokitamani kikubwa zaidi. Vijana wengi, tatizo la tatu, wanataka kupata kwa haraka, nyingi, kwa rahisi na kwa haraka. Hii ndio imewapelekea wengi wakaingia katika matatizo na majanga. Anatukumbusha tena Allah anatuambia kwamba yeye ndo anaturuzuku, tusimuasi yeye anaoturuzuku. Uallimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Yani mtu unamfundisha shabaha, alipojiona yojua kulenga vizuri, basi yeye ndo amemlenga yule mwalimu ambao kwamba ilikuwa yomfundisha. Allah ametuneemesha kwa neema nyingi, tutumia neema zake kumwasi yeye. Anasemaje Allah katika Qur'an?
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Hizi ndizo aya za mwisho tunazomaliza nao na mashairi. Kwanza nikifasiri aya hizi, Allah anauliza, hivi nyinyi munaona vile munavolima? Je, hiyo mimea nyinyi ndo munayaotesha ama ni mimi Allah ndo naotesha? Mimea yanaoteshwa na nani? Allah ama yanaoteshwa na mkulima? Ha? Ama rafiki yangu, hii breakfast tuliokula ama snacks hazijasaidia kitu. Ni Allah anaotesha. Sasa Allah anasema lau tungetaka sisi tutafanya mimea yote ikauke na isitoe mazao, mukabakia nyinyi mukishangaa na mukisema hakika sisi tumegharamika na sisi tumeharamishiwa kupata mavuno. Na mmea haumei mpaka umwagiliwe maji, yani Kiswahili unyunyizwe. Allah sema na mnaona maji mnaokunywa, je, nyinyi ndo mnateremsha kutoka mbinguni ama ni mimi nayateremsha kutoka mbinguni? Kisha Allah akasema lau tungetaka, kwa mpangilio wetu na uelewa wetu tungesema lau angetaka angeziwie siteremke, lakini anasema la, lau ningetaka ningeteremsha hivyo hivyo, lakini nikafanya maji yawe ya chumvi, haiwasaidii nyinyi kunywa, wala iwasaidii wanyama kunywa, wala isaidii kumwagiliwa mimea ikapata uhai na ikaota. Basi tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Turudi nyuma, tuhesabu nafsi zetu na tuseme ya kuwa sisi Sisi Allah ametuneemesha sana, lazima turudi tumuombe yeye msamaha. Mshairi anasema, nikiwa nitafunga na sitatafsiri haya mashairi kwa sababu ya muda na tumeshasonga sana. Anasema, mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw fi alqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu lan yadhalla almar'u fiha laysa fi ad-dunya mahalu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu umran inna fi al-uqba zawalu laysa takhwifan walakin dhaka lilinsani halu faghtanim dunyaka khairan falbaqa fiha muhalu. Mashairi matamu sana, na hayo ndiyo tunafungia nayo mada yetu hii, na Allah tabaraka wa taala mbariki qari wetu na mpatie uhai, amuhifadhi na kila shari na kila wenye shari. Na tunawashukuru wale wote walioandaa kongamano hili na kutupatia nafasi sisi, na Allah tujalie ni wenye kustahiki kwa nafasi tutakaopewa. Allahumma amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Takbir. Kama sio muda, mimi mwenyewe nimetaka sana waendelee. Ama vipi? Nimetaka sana waendelee. Subhanallah. Barakallahu fikum, kama vile umewaombea ambao wame organize kongamano hili, pia tunawaombea na nyinyi. Na unaangalia hao vijana wawili na vile wanaongea na maneno ambayo wanatoa na ile ilmu ambayo wako nayo na busara. And I wish that for every young Muslim in Kenya. Imam Abu Hanifa anasema kama wafalme wangejua ile raha tuko nayo kwa ilmu, wangetupiga vita. If the kings knew the amount of pleasure we have in knowledge, they would fight us for it. So that's, imagine the pleasure they have in reciting the Quran and the sayings of our great scholars. May Allah reward you. And wanasema Waswahili, bila ya kuathiri moyo matendo mema yapatikani. Na mimi nimeathirika moyo wangu, sijui wewe hapo. Cha muhimu ni vile tukianza tulisema usitoke katika huu mlango vile ulikuja. Wewe umejifunza nini kwao, na utafunza wengine nini, na wewe utafanya nini?
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.